Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma, wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, "Ni nani atakayevingirisha lile jiwe mlangoni pa kaburi?" Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe. Wakastaajabu. Naye akawaambia, "Msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Mtazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya. Huko mtamwona kama alivyowaambia." Wakatoka nje, wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao. Wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tunapoadhimisha Pasaka hii, kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maana mwaka uliopita hatukuwa na nafasi. Wengine mwaka uliopita na mwaka huu pia hawajakuwa na nafasi. Na Mungu ako na kila sababu tuweze kukusanyika hapa na kumwadhimisha. Napenda pia kumkaribisha ndugu yetu Shemasi Gabriel, najua tunamjua, kwa kuunganika pamoja nasi na Mseminari Agustini. Nashukuru sana, naelewa Gabriel, nadhani nitaeleza baadaye, wengi mnajua alikuwa katika hali ngumu kidogo, lakini ni hakika atafufuka pamoja na Kristo. Mungu ataendelea kumtuliza katika kipindi hiki cha Pasaka. Na pili, leo pia tuko na zawadi kubwa. Nadhani mmesikia mgurumo wa kinanda na mpigaji hodari ambaye amekuja pia. Hao wetu wanajua, kwa sababu tuko na keyboards nyingi, wanahitaji tu mikono tuipake mafuta ilegelegee kwa kupiga pia. Kwa hivyo huyu yuko tu leo kesho kuonyesha mambo machache machache ya kushikashika. Unaona hiyo kinanda hata haitumii spika yoyote. Na ukitaka isikike mpaka mwisho wa lami pia itasikika. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni zawadi ama imetokana na kile sadaka ambazo tunatoa na zaka, na tumeinunua kwa gharama ya shilingi 350,000. Kwa hivyo tujue hiyo si mchango, ni sadaka wale wanaotoa zaka.
Kwa hivyo tunashukuru kila mmoja, na imeingia jana jioni, na tunashukuru Mwenyezi Mungu leo kwamba tunamtukuza naye Mungu. Kwa hivyo tunapowakaribisha katika neno hili, tumesikiliza somo la kwanza kwamba Mungu aliumba ulimwengu na vyote viujazavyo. Na katika uumbaji Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Na maandiko yanatuonyesha kwamba Mungu ameumba kwa heshima na mapendo kila kitu alichokiumba. Na somo hili linatuonyesha Mungu ameumba bila kutumia kitu chochote. Na hivyo somo linatuelekeza kwamba ikiwa Mungu ametuumba kwa heshima na mapendo na akatupa mamlaka, mimi nawe tunapoadhimisha Pasaka hii tunapaswa kuiangalia kazi ya uumbaji ya Mwenyezi Mungu, na sisi tuweze kuwa watu ambao tuna heshima na tunawaheshimu wengine na kuwaonyesha wengine mapendo. Na somo la pili tumesikiliza juu ya Ibrahimu. Mungu alimwahidi baraka tele, na tunaonyeshwa leo Mungu alipomwambia Ibrahimu, huyo mwana niliyekupa Isaka mtoe, nitolee sadaka. Ibrahimu bila kusita anaenda kumtolea nchi ya Moria. Hajauliza maswali, kwa nini Mungu unitendee hivi? Huyu ni mzao wangu na atakuwa mrithi wangu, mimi ni mzee. Aliamini Mungu, na wakati ule anapotaka kumchinja, Mungu anamwita kwa jina lake na anamwambia usimchinje mwanao, na Mungu anampa kondoo, mwana-kondoo ambaye anamtoa badala ya mwanawe. Somo hili linatuonyesha kwamba kuanzia mwanzo Mungu alitazamia kuukomboa ulimwengu kwa zawadi ya mwanawe, kama vile Abrahamu alipomtoa mwanawe wa pekee. Mungu naye amemtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, si kwa ajili ya mwingine, kwa ajili yako nami, kwamba katika hali zetu za dhambi Mungu hajatukatalia chochote, bali ameachilia neema yake ya wokovu kwa njia ya mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Ndugu wapenzi, somo hili linatualika tuweze kuikimbilia huruma ya Mwenyezi Mungu ambayo tunaipata kwa mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu pia katika somo hili anatuonyesha kwamba mimi na wewe tusiwe wachoyo kwa mambo ya Mungu. Kwanza tujitolee miili yetu kama dhabihu. Ikiwa tuna nafasi ya kumtumikia Mungu ni sasa. Usingojee wakati mwingine. Usingojee wakati mwingine. Ikiwa kuna kitu cha kumtolea Mwenyezi Mungu ni wakati huu. Usingojee wakati mwingine. Maana tumeonyeshwa na somo, Ibrahimu alipoitwa aliitika. Mimi na wewe tunapaswa kila wakati tumuitike Mungu ambaye hatuiti sasa kama Abrahamu kutoa sadaka ya watoto wetu, lakini kujitolea kwa namna mbalimbali. Na somo hili limetuelekeza katika somo ambalo limetoka Anaendeleza safari ya wokovu. Waisraeli wakiwa wamechokeshwa na mizigo waliobebeshwa na ukatili waliofanyiwa, Mungu anamtuma Musa, na tunaona wanaanza safari yao ya kuelekea nchi ya ahadi wakiwa na tabasamu nyingi. Lakini baada ya mwendo mfupi wanaingiwa na hofu na kutetemeka, maana maadui waliowaacha waliwaona nyuma yao wakija kwa kasi sana, wakiwa na silaha za kuangamiza. Na wakati ule Mungu alikuwa amewatengenezea njia kwenye bahari. Lakini kadri walipokuwa wanavuka, baada ya Mungu kumwambia Musa apige maji na yakatengeneza ukuta, maadui nao waliingia wakiwa na vifaa vya vita, farasi na magari yao. Na tujue katika nyakati zile nchi ya Misri ilikuwa na wataalamu na ilikuwa na vifaa ambavyo hakuna sehemu nyingine ya ulimwengu ilikuwa nayo. Na walipokuwa wanavuka, somo linaendelea kusema Mungu aliwaambia, wale maadui mnaowaona hamtawaona tena. Na Musa alipopiga tena ile fimbo yake, maji yaliwaangamiza maadui wao. Tumsifu Yesu Kristo. Somo hili linaashiria kwamba kama vile maji yalivyoangamiza adui, ndivyo na maji ya ubatizo yanapoangamiza adui wetu ambayo ni dhambi na yule mwovu, kwamba tunaposadiki na kumwamini Mungu katika ubatizo, ndugu wapenzi, shetani hana mamlaka. Kwamba shetani ni wa kutisha kama vile Wamisri Waisraeli walipotishika, ndivyo na mimi na wewe tunaweza kutishika. Lakini ikiwa tunaamini katika ubatizo kwamba tumekufa na kufufuka pamoja na Kristo, kwamba katika ubatizo tumepokea neema ya kumkanyaga shetani, basi tunaye silaha, na silaha ni Yesu ambaye ni wokovu wa daima. Tumsifu Yesu Kristo. Na somo hili limetuelekeza katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Paulo anaeleza juu ya ubatizo na analeta kitu anaeleza neema, kwamba sasa ikiwa katika somo hili la Kutoka tunaonyeshwa kwamba kwa maji maovu yanaangamizwa. Yanaangamizwa kwa namna gani? Kwa njia ya neema. Na hivyo kama Wakristo tuishi ubatizo wetu. Usiwe na hofu ya kutishika katika maisha. Ishi ubatizo wako. Na ndio maana hata leo tunarudia maagano ya ubatizo. Na maagano haya ya ubatizo yana maana kubwa sana maishani mwetu. Na hii neema tunaipata katika ufufuo wa Yesu ambao tumesikia katika Injili, kwamba Yesu alipouawa msalabani akazikwa kaburini, leo hii amefufuka, ameshinda kifo na mauti, amemnyang'anya shetani mamlaka, ili kwa jina la Yesu mamlaka ya shetani yashatwaliwa, ili kwa jina la Yesu kila mbatizwa anayo mamlaka na silaha ya kumfukuza shetani na kuishi maisha ya neema. Mtakatifu mmoja Petro wa Verona aliyeishi karne ya 13 aliishi maisha mazuri sana na akawa anawasaidia watu sana. Na wakati mmoja Anakuja anaiharibu. Akianza kujenga kitu, kesho yake anakuta kimebomolewa. Na siku moja alipokuta kazi zake zimeharibiwa, akaingia akaanza kusali, na akaanza kusali kwa sauti ya juu. Anasema, Mungu, unaona vile mimi ninapoishi maisha mazuri, vile ninapowasaidia watu na kuwatangazia habari zako, na kweli watu wengi waliokoka kwa ajili yako. Mbona basi mimi nianze tena kuteseka? Mbona uachilie shetani aanze kunitesa hivi? Na akasikia sauti ya Petro nayo kwa nguvu ikisema, wewe ni somo wangu, mbona unalalamika kwa mateso haya madogo? Mimi Petro nilitangaza Injili sehemu nyingi za ulimwengu. Ni nini nilichofanya? Kwani nilifanya kosa gani mpaka nikateswa hata nikauawa? Ndio yule bwana akakumbuka, kweli hata Yesu mwenyewe aliteseka, aliuawa kwa sababu ya nini? Na ndipo akarudia moyo wake akasema, basi hata kama mimi nitateseka, lakini nitaendelea kuishi maisha matakatifu, nitaendelea kuwahudumia watu vizuri na kuhubiri kwamba kwa njia ya Yesu Kristo ulimwengu unakombolewa. Na hii neema inamjia kila mmoja anayemwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua katika Ukristo shida inakuja wakati tunapoteseka, na hakuna mtu anaweza kufurahia mateso. Tunajua mateso, hata wakati vile mmejifunga hivyo kitambaa, sivyo mnateseka. Mimi ndio nimejituliza, maana nimenywa chai, lakini nyinyi hivyo mnateseka. Hayo ni mateso madogo. Sasa hii unaona hata tuwezi tukafanya ibada usiku, maana muda ni lazima unaisha mapema. Mambo mengi wakati wa corona kuna mateso, mbali na yale tuko nayo kwamba pesa haitoshi, familia saa ingine kuna changamoto, saa ingine kuna magonjwa, saa ingine tunafiwa, saa ingine watu hawatuelewi. Kila mmoja anapitia shida yake. Hakuna mwanadamu anaweza akasema maisha yangu hayana shida kabisa. Lakini pia maandiko yanasema Mungu hawezi kuruhusu tujaribiwe kupita imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo kila majaribio yanayokuja, Mungu ametupa neema. Ila wasiwasi wetu unakuwa ni kwamba tunapokuwa katika shida hatusikilizi Mungu, hatutafuti ukimya. Na ni vizuri Wakristo tujifundishe, ukiwa katika shida sali na utulie, soma neno la Mungu na utulie. Lakini watu wengine saa ingine tunajichanganya, maana mtu akiwa katika shida unasikia pengine amefungulia redio sauti ya juu, ama anaketi akiangalia runinga toka asubuhi sijui mpaka saa ngapi, kipindi hiki kisha anaweka kingine mpaka alale kwa kiti, ama anasema analewa, ama anazunguka usiku sijui akienda wapi na wapi na wapi. Hatuwezi kusuluhisha shida na fujo. Mungu hunena nasi kwa ukimya, na ndio maana sehemu nzuri ya kuja kumsikiliza Mungu ni kanisa, na ndio maana kanisa halifungwi, na ndio maana pia tuko na chapeli pale. Kama umekuta hapa kwa mfano kumefungwa, Yesu kwa chapeli, kwamba utulie. Ndio maana pia asubuhi tunafungua kanisa mapema, na hata kama si hapa, hata nyumbani, ama uende sehemu fulani ukatulie. Kwa hivyo ndugu wapenzi, wakati mwingine tuko katika shida na Mungu anataka kutuokoa, kama vile huyu Mtakatifu Petro wa Verona alianza kupiga kelele chumbani.
Mungu ni vile alinena naye kupitia kwa Petro kwa kelele, pengine kwetu ananena kwa upole. Na Mungu anapoleta suluhisho, saa ingine tunaipuuza ama hatuisikilizi. Leo tumefufuka pamoja na Kristo. Mungu ametupa mamlaka na uwezo. Na kitu cha muhimu, hata wakati wowote usiogope shetani. Usitishike kwa mambo ya shetani. Shetani anaweza kafanya vituko, anaweza kaogopesha sana. Tukumbuke shetani ni kiumbe, na kila kiumbe kina mwisho wake, nguvu yake ina mwisho. Lakini Mungu uwezo wake hauna mipaka. Kwa hivyo hata kama shetani atatisha mtu, yuko bado na mipaka. Sisi ambao tunaomwamini Mungu tumefufuka pamoja na Kristo, na ndio tunaona habari hizi. Maria Magdalene na wengine alipokea neno la Kristo kwamba nitateswa, nitauawa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Ndio maana Maria Magdalene alienda kaburini, na alipoenda kaburini anapata kijana pale ameketi, anampa habari njema. Ndugu wapenzi, leo hii Mungu katika macho ya imani anatupa habari njema kupitia kwa kijana. Hatujui ameketi wapi, maana wa Maria Magdalene aliketi kando ya kaburi ambalo lilikuwa wazi. Hatujui huyu wangu na wako ataleta habari, pengine tukiwa tumelala, tukiwa tunatembea njiani, ama tukiwa wapi. Lakini hakikisho ni kwamba kufufuka kwa Yesu ni habari njema, na kila mmoja wetu atapokea hii habari njema, ili tusiishi katika hofu, bali tuishi katika imani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tutaweza kubariki maji na hatimaye tutakiri imani yetu na kuweza kunyunyiziwa maji haya. Na ni vizuri ndani ya moyo wako ufanye uamuzi wa kuishi maisha matakatifu. Haijalishi unapitia mambo mazito kiasi gani, lakini leo Mungu anataka usikie sauti vile Maria Magdalene alivyosikia na vile Petro wa Verona katika karne ya 13 alivyosikia. Maana tunajua Yesu ni yule yule jana na leo na hata milele.
Yeye mwenyewe apende kututengeneza upya, tupate kudumu amini kwa Roho Mtakatifu tuliyempokea. E Bwana Mungu wetu, tunaomba uwe pamoja na sisi tunaokesha usiku huu mtakatifu. Upende kuyabariki maji haya na chumvi hii. Tunakumbuka kazi ya ajabu ya kuumbwa kwetu na kazi iliyo bora zaidi ya kukombolewa kwetu. Ndiyo uliyeumba maji haya tupate kustawisha mashamba yetu, kuburudisha miili yetu na kuitakasa. Isitoshe, umeyaumba maji yawe kitu cha kutuletea huruma yako. Maana kwa maji ulilikomboa taifa lako utumwani, ukatuliza Yordani ulitengeneza upya katika kisima cha ubatizo ubinadamu wetu ulioharibika. Basi maji haya yawe ukumbusho wetu sisi tuliokwisha batizwa. Utujalie tufurahi pamoja na ndugu zetu waliobatizwa Pasaka hii. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa ni wakati wa kurudia maagano ya ubatizo. Mshumaa utawasha upendo. Usiishi maisha ya kuchanganya Ukristo na mambo yasiyokuwa ya Kikristo. Usiishi Ukristo kwa kuweka vitu visivyoendana na imani ya Kikristo. Sana mambo ya waganga, mambo ya mahirizi, mambo ya matambiko. Ni vizuri kama Mkristo uwe na msimamo, uwe na msimamo pia katika maisha yako, na msimamo wako ujulikane. Ndugu zangu, katika ubatizo sisi tumezikwa pamoja na Kristo kwa fumbo la Pasaka, tupate kutembea pamoja naye katika uzima mpya. Kwa hiyo baada ya mfungo wa Kwaresma, tuweke tena ahadi zetu za ubatizo tulizofanya zamani, tulipomkataa shetani na mambo yake yote, tukaahidi kumtumikia Mungu katika kanisa takatifu Katoliki. Je, mwamkataa shetani na mambo yake yote? Mwaikataa dhambi mpate kuishi katika uhuru wa wana wa Mungu? Mwavikataa vishawishi vya mwovu msipate kutawaliwa na dhambi? Mwamkataa shetani aliye mzushi na asili ya dhambi? Mwamkataa shetani na mambo ya ushirikina? Mwamkataa shetani na mambo ya uchawi? Mwamkataa shetani na mambo ya ukabila na uzushi?
Katika